Na mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa mwana wa Mobeto. Hamisa kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti picha na akaisindikizia na ujumbe mmoja babu kubwa, ujumbe ambao unaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Hamisa bana ni mwanadada ambaye anafanya mambo makubwa siku za hivi karibuni. Hakika Mwenyezi Mungu amezidi kumbariki. Timu Hamisa wamekuwa na furaha sana siku hizi baada ya Hamisa kuendelea kuonyesha mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu amembariki. Sasa Hamisa Mobeto kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuja kuandika moja ya ujumbe safi kabisa akimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumbariki, kwa kumiminia baraka katika maisha yake. Hamisa Mobeto amekuja na kusema kwamba najikuta na furaha sana siku hizi, najikuta na furaha sana siku hizi, chochote Mungu anachonifanya, chochote Mungu anachokifanya kwangu kwa sasa namshukuru mno. Unaambiwa anajikuta ni mwenye furaha sana kwa sababu chochote Mwenyezi Mungu anachokifanya kwake hakika anamshukuru mno. Akaweka emoji za kumshukuru Mwenyezi Mungu, akaweka emoji za makopakopa, kisha akawaachia walimwengu na wao waandike maoni yao kwenye uwanja wa komenti, huku kipenzi chake Kevin akiwa ni mtu wa kwanza kabisa kuandika komenti yake hii kupitia ukurasa wake huu wa Instagram wa Hamisa mwana wa Mobeto. Mpenzi wa Hamisa alianza kwa emoji za makopakopa akasema kwamba you are always shining, unang'aa kila wakati, bora zaidi kuja no more sorrow. Unaambiwa anang'aa kila wakati, anamelemeta, anapendeza kila muda, kila dakika Hamisa anazidi kupendeza. Huo ndio ulikuwa ni komenti ya kipenzi chake Kevin kupitia ukurasa wake huwa Hamisa Mobeto kwenye uwanja wa komenti. Hamisa mwana Mobeto naye akaja akamjibu akasema kwamba na kuabudu, akaweka emoji za makopakopa na kuabudu wewe. Ninakuabudu wewe, akaweka emoji za makopakopa ya kutosha jamani. Unaambiwa anamwabudu, anampenda kuliko kitu chochote. Hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba dada, unawajambisha watu wengine, yuko kwenye ndani ya ndoa lakini hajiamini. Mungu akulinde dada yangu, akupe mafanikio zaidi na zaidi ili wabaya wako wazidi kuumia. Oh, Mwenyezi Mungu amlinde, ampe mafanikio zaidi na zaidi ili wabaya wake wazidi kuumia. Mwombee adui yako aishi siku nyingi ili siku utakapopata mafanikio awe shahidi. Moja ya ujumbe ambao unaendelea kuandikwa kwenye ukurasa huu wa Hamisa Mobeto. Lakini huyu akaja akasema kwamba kaenda kutoa kitambi kasahau kuweka tako, sasa amebaki kama kadondoka bafuni, akaweka emoji za kucheka. Mme anaye yeye na kupaniki, anapaniki yeye. Hii dunia jamani, acha tu mwaga na uchawi mchana kweupe jamani, yaani huyu kweli furaha imezidi jamani. Furaha inaendelea kumwagika kwa Hamisa mwana wa Mobeto. Lakini huyu hapa akasema kwamba ukiniona mie ndo kwanza nimezidi kufurahia kwa sababu wewe una furaha. Lakini huyu akaja akasema kwamba ukiwa na akili nyingi ni raha sana, watu wapo bize kuumizwa na furaha yako, wewe ndo kwanza unazidi kuwapa uchungu kwa kuongeza kiwango cha furaha yako. Hongera mwaya, endelea kuwajambisha, anakwambia. Furaha unaambiwa ukiwa na akili watu watateseka sana huko waliko, watu watasononeka kwa sababu ya furaha yako. Unaambiwa Hamisa, endelea kuwajambisha. Lakini mama yao mwamba kiongozi taifa, wewe tulia, sisi tunadili naye kisaikolojia mpaka kimita. Unaambiwa majina mengi kweli ameitwa Hamisa mwana wa Mobeto, mama yao mwamba kiongozi taifa, wewe tulia, sisi tunadili naye kisaikolojia tu tumuite. Lakini huyu hapa kombe ni lako Hamisa jamani.
Lakini jambo zuri Hamisa Mobetto. Lakini huyu akaja akasema kwamba ni kwamba umepata bwana mwenye pesa, ni kwamba umepata bwana mwenye pesa, na hata kwa Mpalange sasa hivi kabisa lazima uwe na furaha hata ukimkaribia huyo safi kabisa tena. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwa nini umtumie Mange hati ya kiwanja? Kwa nini umtumie dada wa taifa hati ya kiwanja? Unapenda show off sana jamani. Haleluya, sifa na utukufu kwa Bwana Yesu. Ukifurahi wewe taifa limefurahi. Oh, taifa gani wewe? Unaambiwa akifurahi Hamisa mwana wa Mobetto, taifa limefurahi. Kwa hiyo Hamisa Mobetto akishiba na taifa limeshiba. Acha masiala wewe. Kisha alimalizia kwa emoji za makopa kopa. Lakini huyu hapa akasema kwamba wewe na sisi tuna furaha kweli kweli. Wanaochukia wachukie, role model wangu usiniangushe jamani. Role model wa watu, kipenzi cha Watanzania, furaha ya timu Hamisa, wanakuambia usiwaangushe, endelea kufurahi na kuenjoy. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako pendwa kabisa cha kupata habari.